Mwanamke kakaa na mumewe miaka 8 hawajapata kizazi, wameenda mahospitali, wamekula dawa za kienyeji na nini, mpaka mwanamke mwenyewe ndo kaanza shauri kumwambia mume wangu, tajiri na mali yake, maskini na watoto, mie na wewe tushakaa sana, naona hatuna kizazi, tafuta mke uoe. Yule bwana akawa anacheka sana kwanza anajua mkewe anafanya maskhara, lakini lile swala analikariri kila baada ya muda. Yule mama oa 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 oa. Mwisho yule bwana akamwambia, lakini mke wangu, maisha tunayoishi unayaona, banda letu hili na vyumba viwili, mie uwezo wa kujenga nyumba sina, nioe mke naenda kumweka wapi? Ambia nyumba yetu hii kubwa, ongeza tu ile eneo la uwani, sehemu ya jiko, chumba kimoja cha wageni, kimoja nitakaa mimi, kimoja atakaa mke mwenzangu, kimoja tukipata wageni, na jiko kule tutashare. Fikra akatoa mwanamke. Yule bwana kapuuzia, naenda na yake. Akija nyumbani wimbo ndo huo, mume wangu oa, mimi nitakusaidia mahari, nitakushonea koti. Na wanawake wa zamani walikuwa wanajua kushona koti, unaona. Kwa hiyo huyu bibi kanunua, kashona koti la harusi, kanunua viatu vizuri tu vya kubadhi, kanzu ya melmel zamani ilikuwa inatarara, kamtengenezea mumewe. Bwana akaambia, haya sasa nishakuwa tayari kuoa. Akaambia, sasa kama ushakuwa tayari kuoa nina sharti. Akaambia, unaanza hivi? Ah, sio sharti langu ni kutafutie mimi mwanamke ambaye naweza kukaa naye ukewenza. Akaambia, haya nitafutie. Basi bibi mwenyewe kaposa. Kamwambia, unamjua bwana fulani mahala fulani? Namjua. Alikuwa ni mtu alim naye, kalea vizuri watoto wake. Kaambia, nyumba ile nenda kaoe, yule bwana ana watoto kawalea vizuri, wale naweza kukaa nao. Bwana akawaambia ndugu zake, ndugu zake wakenda wakapeleka posa, zimekubaliwa. Nyumba ile mwenyewe kwa kiasi cha unyonge wake na ndugu zake wakamsaidia, ikarekebishwa kwamba iwe nyumba ya familia mbili. Bibi anaona juhudi zote zinafanyika pale nyumbani. Watu wanakuja, wametengeneza nyumba, imekuwa nzuri. Nyumba ya zamani ya miti, lakini imetomewa tomewa, ikaezekwa bati vizuri kwamba iwe ni nyumba ya heshima. Posa zimeenda pahala alipotaka mwenyewe bibi. Imebaki wiki moja harusi. Bibi nyumbani usiku anaambia mume wangu, unajua? Ah, sijui, hujanambia ati. Kwa hapa ulipofikia sikukatazi kuoa, lakini kwa hisani yako huyo mkeo humu nyumbani mwangu asije. Ambia, lakini wewe una akili timamu. Na akili yangu nimevumilia wewe, lakini sasa hivi naona mume wangu maji yamenifika shingoni, siwezi. Kwa hisani yako hapa tu kwangu asije, sikukatazi kuoa, kaoe, lakini mkeo asije. Manguvu zangu zote nimezitupa hapa. Wiki moja, kesho kutwa harusi, unaambia nisimlete hapa, nikamweke wapi sasa? Ina maana nikaakhirisha au sende kuakhirisha, lakini hapa asije. Sasa hiyo ndo hali. Kakubali mwenyewe na yeye ndo kati ya tashtiti, oa oa. Lakini mwisho anasema naona maji yamenifika ya shingo, nitazama sasa hivi. Sasa si jambo jepesi, wala msiwalaumu. Ndio iko hivyo, wanasema mume anauma. Kama na wewe unasema mke anauma, ukikuta jamaa anapita pita hapa lazima uulize yule nani. Hayo ndio hivyo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Waghfir lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.